Mimi na Kibe kwanza tuko na beef. Nataka niweke wazi hili leo. Tunakuanga na beef sababu yeye ni kwanza ni mtu anapenda kuangalia channel yangu akopi ndo afanye kwake. Umeelewa? Anapenda kwa sababu mimi nilifanya, kuna video fulani ilikuwa ina trend ya wanaume wawili kuproposiana. Nilifanya kwangu. Kibe jana kuna katika live yake aliregelea. Yaani yeye ni mtu anapenda kuniangalia. Sasa akiona mimi sasa Mboya nimeendelea, nimeombewa. Unajua alishtuka alipoona nimeombewa. Alipoona sasa nimeombewa akapanic yule brother. You know, yule mzee. Kisa mimi nilikuita hii press kwanza ni sababu nataka kuaddress vitu mbili tatu. Jambo la kwanza, kuna wakati niliombewa watu wengi walinipiga vita. Watu wakasema kuwa tulikuwa tumepanga kipindi mara nini nini. Lakini kitu yenye ilikuwa imenikasirisha sana ni kuna jamaa mmoja, hata si jamaa, uko na mzee mmoja mwenye alinikosea heshima, na mimi kunikosea heshima sina shida na hiyo. Alikosea Mungu heshima.
Wakati uliambiwa na Size 8.
Wakati niliombewa na Size 8. Mimi najua mnamjua, anajulikana kama Andrew Kibe. Andrew Kibe alinikosea mimi, akakosea Size 8, lakini sisi ni wanadamu, sisi tunaweza kukubali. Lakini kufika wakati anaanza ni kutukana Mungu, hiyo ndio mimi nataka kumwambia kuwa hiyo si jambo poa. Umeelewa?
Yeah.
Why is he abusing God? Even if, because unajua God ndo alicreate heaven and earth, bro. Hiyo ni kitu iko. Okay? And he is existing. Yeye anatukana kila mtu, anatukana wamama, anatukana kila, anaweza tukana mtu yote mwenye anataka ni kutukana. Lakini bangi zake na akili zake na pombe zake zisimuonyeshe atukane Mungu. Umesikia?
Yeah.
Mi nataka nikuulize Mboya, wakati Size 8 alikuwa anakuombea, ulikuwa unaonekana ni kama una smile smile.
Yes. Nilikuwa nacheka sababu ni furaha. Na kwani mtu akiombewa lazima alie? Na kwani mtu akiombewa lazima akasirike? Kwani mimi nikiombewa, kwani ukiongea na Mungu wako lazima uongee na Mungu kuwa serious? You need to smile, to be joyful, sababu unapokelewa heaven. Yes.
Tunajua siku hizi Mboya jamaa mwenye magari zake, hela zake, luku safi, lakini Size 8 alikuwa anakuambia Mungu anamwambia kwamba kwenyu uko na shida ya pesa, lakini kwa mitandao tunaona Mboya na roll.
Alisema alionyeshwa kwetu tuko na shida poverty, lakini hakuonyeshwa mimi niko na shida poverty.
Okay.
Of course uko involved na alisema utatengeneza pesa after hapo.
Okay, kuhusu mimi story ya poverty na Size 8 venye kuniambia hivyo, kwanza ningeomba kwanza naomba kwa kwanza munipatie ruhusa nisijibu hilo kuhusu story ya poverty.
Okay.
Uko na shida ya pesa?
Inategemea ni pesa ngapi.
Hiyo ngapi?
Si mambo na pesa ngapi? Wewe uko sawa, uko na shida?
Uko sawa kivyako wewe?
Uko sawa ama uko na shida?
Ni shida ya pesa.
Yeah.
Kuhusu shida ya pesa hiyo sitaki kujibu hiyo kwa sasa. Ngoja, unaonaje wewe?
Mimi nikikuangalia naona hauna shida yote, lakini uliambiwa una shida na ukakubali.
Na ukaambiwa ya kwamba hapo mbeleni utafanikiwa.
Unajua pastor, nataka nikwambie ni kitu. Pastor akikwambia uko na shida fulani hufai kukataa sababu ameongeleshwa na Mungu yule. So ukiambiwa kitu kama ameongeleshwa na Mungu lazima ukubali. Naam. Lakini nyinyi venye mnaona aje? Niko na shida ya pesa.
Sasa Mboya, nikikuuliza, hebu tuelezee, ukienda pale kwa Size 8, ni yeye mwenyewe alikuita uenda kuombea ama ni wewe ulimtafuta pastor, tafadhali naomba maombi yako?
Tulipatana, ndio tulipopatana abruptly sasa ndo nikamwambia tupige kitu.
Yeah. Yeah.
Naam.
Na ilifikaje mpaka akaamua kuombee?
Nikamwambia nilimwambia aniombee. Nilimwambia aombee channel na aniombee mimi mwenyewe.
Yeah.
Naam.
Tukije
Vincent Mboya, nina swali.
Okay.
Katika hiyo video yako umefanya Size 8 pale akikuombea, labda aliweza kutaja familia yako, pengine mtu angetaka kujua watu wa kwenu walichukuliaje hiyo story.
Kuhusu kusema familia yangu iko na poverty.
Yeah.
Hawakukasirika sababu ni Mungu ameongea. Unajua ni Mungu alimuonyesha Size 8. Sasa kama Mungu akimuonyesha Size 8 tutafanya nini sisi?
Yeah.
Na tuliona hapo baadaye Kibe alisema kwamba ukisikia mwanamke akikwambia vitu kama hivyo anakudanganya.
Akisema vitu kama gani?
Akikwambia uko na shida na wewe uko tu pale unakubali. Kwanza alikuita kapuni kwa pale kamedai nywele.
Alisema kapyuni kimtu kimedai nywele sijui nini nini. Unajua acha nikwambie mimi na Kibe kwanza tuko na beef. Nataka niweke wazi hili leo. Tunakuanga na beef sababu yeye ni kwanza ni mtu anapenda kuangalia channel yangu akopi ndo afanye kwake. Umeelewa? Anapenda kwa sababu mimi nilifanya, kuna video fulani ilikuwa ina trend ya wanaume wawili kuproposiana. Nilifanya kwangu. Kibe jana katika live yake aliregelea. Yaani yeye ni mtu anapenda kuniangalia. Sasa akiona mimi sasa mboya nimeendelea, nimeombewa. Unajua alishtuka alipoona nimeombewa. Alipoona sasa nimeombewa akapanic yule brother. No, yule mzee.
Basi Mboya, nikikuuliza, unajua maombi ni kitu ya siri yako na maybe pastor yako na maybe Mungu yako, unaona? Na pale tukijaribu kuangalia, ulikuwa pale unashikwa video hadi uko na mic pale, lapel pale, na uko pale nje.
Record.
Is like ni kama uko unacheza kiki juu ni kama una record.
Haikuwa kiki bro. Wewe uliangalia the full video? Uliangalia?
Kwa nini haikuwa kanisa?
Uliangalia the ngoja, uliangalia the full video?
Okay, niliona kwa Kibe mimi mwenyewe.
Sasa huja subscribe. Unajua uweze uliza swali huja subscribe. Enda usubscribe uone video nitafute nikujibu hiyo swali.
Sasa ndio
Okay, Vincent Mboya, nina swali.
Yes.
Maombi mara nyingi watu inakuanga ni kitu private kweli, especially ukiombewa hivyo ukiwa peke yako, watu wengi wao wanaifanya kama private. Nini kilikusukuma kupost hiyo video? Manake umesema Size 8 hamkupanga.
Uliona video full?
Niliona yote.
Ilikuwa video, ilikuwa maombi peke yake.
Hapana, maombi ilikuja baadaye.
Ilikuja baadaye, ilikuwa interview.
Okay.
Umeelewa? So interview ilikuwa, ulikuwa nataka nifanye interview ya channel yangu. Sasa interview ilikuwa private ya nini nilikuwa nayo?
Mbona huku kati hiyo part ya maombi ikuwe private?
Sababu nilikuwa nataka iende ikiwa nzima. Umeelewa? Sababu ingeishia katika, mimi siwezi fanya video ishie tu katikati.
yeah.
Lazima nionyeshe intro nafanya nini na outro.